Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine tena ambacho tumekianzisha toka mwezi uliopita kwamba kila Alhamisi ya mwisho wa mwezi itakuwa ni kipindi cha maswali na majibu. Hivyo hatutakuwa na mwalimu maalum, lakini walimu wetu wengi watakuwa hewani ili kuweza kujibu maswali yoyote kwa mtu yeyote katika kipindi hiki cha leo. Hivyo kabla hatujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili aweze kufungulia kipindi chetu cha leo kwa maombi. Karibu Pastor Nasua.
Naona line yake kama imedrop ghafla.
Amen, amen, amen. Nashukuru kwa kulitambua hilo. Kama uko katika nafasi nzuri, mama yetu mpendwa Bibi Feva, kama unaweza kutufungulia kipindi chetu kwa maombi, nitakushukuru na utakuwa umenibariki sana. Karibu Bibi Feva, upo hewani tayari. Bibi Feva, si uko katika nafasi kuweza kutufungulia kipindi chetu, nitakushukuru. Amen. Nadhani labda hayuko katika nafasi nzuri, basi nitakuomba mtumishi wa Mungu, mtumishi Mangesho, kama uko nafasi ya kuweza kuongea, nitakushukuru ukitufungulia kipindi chetu rasmi cha leo. Karibu sana.
Amen, amen. Hallelujah. Tuombe. Baba, tunakushukuru tena kwa ajili ya muda huu mwingine mzuri wa kipekee kabisa ambao Mungu umetupa nafasi ya kuweza kukusanyika mahali hapa. Mungu, asante kwa kila mmoja aliyeingia. Asante kwa namna ambavyo Mungu umetulinda, umetutunza, umetubariki na umetupa tena neema Mwenyezi Mungu ya kuja katika Bible study hii. Mungu, kipindi cha maswali na majibu. Baba, tunakwenda kuomba toba, tunaomba damu yako ikatutakase pale tulipokukosea Baba, kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda. Tunapokea Bwana msamaha wako, damu yako ikatutakase Bwana, damu yako ikapate kusafisha na kutakasa network nzima hii Mfalme. Basi Baba, tunakwenda kuachilia uwepo wako katikati yetu, tukiharibu na kusambaratisha makusudi yote ya shetani dhidi ya laini yetu wakati huu katika jina la Yesu Kristo. Basi Mungu, hata yale maswali atakayokwenda kuulizwa na majibu ambayo Mungu atakwenda kujibiwa, kapate kuwa Mungu ni sehemu ya sisi kukua na kukujua wewe zaidi. Asante kwa watakaouliza maswali, asante Roho Mtakatifu kwa wale watakaokwenda kujibu, wale uliowaandaa kujibu. Mungu, tunakabidhi kipindi kizima chote mikononi mwako, tukiomba Roho Mtakatifu take over. Roho Mtakatifu njoo utufundishe. Roho Mtakatifu, kipindi ni cha kwako. Basi Mungu, tunaileta mioyo yetu mbele yako, tunasema Baba, tuko tayari kupokea kutoka kwako. Ni katika jina lako takatifu Mungu nakushukuru, na kila mwenye pumzi ya Bwana itutikie. Amen, amen, amen. Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Asante sana, asante sana mchungaji Elisha Mangesho kwa kutufungulia kipindi chetu rasmi na kwa kuwa tayari wakati wote. Basi bila kupoteza muda katika kipindi chetu maalum cha maswali na majibu, naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aendelee kutupa sheria zetu za vipindi vya Bible Study na ndipo aweze kuendelea na kipindi cha leo. Karibu sana Brother Jerry.
Amen, amen. Asante sana Prisca, na nimshukuru vile vile mtumishi wa Mungu Mchungaji Elisha Mangesho kwa kuweza kutufungulia kipindi chetu cha leo kwa sala ya jioni. Karibuni tena katika kipindi chetu maksus kabisa, kipindi cha maswali na majibu mwanzo mwisho. Kila Alhamisi ya mwisho kama tulivyotarajia hapo awali itakuwa ni kipindi cha namna hii, Na kabla hatujaingia moja kwa moja katika maswali ya siku ya leo, nafasi yako ya mwisho basi karibia, kamata ile flyer ulikuwa umetumiwa, ukaribishe wewe katika kipindi, iforward kwa watu wengine watatu. Kumbuka tangu last week tunabaki kwenye somo la watu watatu, katika somo nzuri kabisa kufundishwa na mtumishi wa Mungu Mama Happy. So forward hii message kwa watu watatu popote pale walipo duniani, ukiwataarifu kwamba Bible study yako iko hewani, na kwa siku ya leo ni maswali majibu mwanzo mwisho. Laini zetu zipo katika mute kama kawaida, lakini utakapokuwa tayari kuuliza swali ama kuchangia, utaratibu bado ule ule. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6, yani *6, itakutoa katika mute. Utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utakuwa hewani kwa takriban dakika 3. Naam, katika mambo ya maswali na majibu tunajaribisha mtu asichukue muda mrefu sana kujieleza. Tunaamini kabisa kwamba jibu lilokuwa nalo lazima uweze kulificha dakika 3. Hicho ni kitu ambacho kimekuwa proven. Kwa hivyo ukiona aidha mimi ama wenzangu katika dawati hili la Umoja Bible Study tunaingia wakati tunazungumza, ni ishara hiyo kwamba tunaona zile dakika 3 zimekatiza ama kuna kitu cha nyongeza tunajaribisha kugeuza katika lile swali ili uweze kuingia katika engo tofauti. Kwa hivyo ni vitu vidogo kama hivyo, lakini tuna imani kabisa kabisa kwamba tutafanikiwa katika hilo. Naona kuna walimu wengi tu wa kutosha katika line, but niweke caution kwamba maswali haya si lazima walimu peke yake waweze kujibu, unless kama kitakuwa ni kitu ambacho maksus kabisa wamesema kwamba mtumishi fulani alifundisha kitu hiki, kuna sehemu kidogo nilikuwa sijaelewa, kama yupo katika line naomba atusaidie kutoa ufafanuzi, and then kama yupo yule mtumishi basi atapata nafasi hiyo ya kutoa ufafanuzi ama kulielezea tena. Kwa hivyo ndani ya dakika 3 swali lako jibu ndani ya dakika 3. Tunaanza rasmi. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6 *6, utakuwa hewani. Karibu. Okay. Taanza na maswali ambayo yalianza kuja kuingia studio. Hili linaweza ikawa ni fupi. Muuliza swali jina ya kampuni anasema hivi: kama husemi kwa lugha, je, hujaokoka? Kama husemi kwa lugha, je, hujaokoka? Naomba nianze na mtumishi wa Mungu Pastor Mangesho katika hilo. Upo katika mute mtumishi?
Amen.
Sijui kama nasikika vizuri.
Yeah, ni kweli kabisa.
Oh, amen.
Yes, nilikuwa kwenye mute.
Amen.
Amen. Hilo ni swali zuri sana sana sana, labda ni swali ambalo ili liweze kuelezeka vizuri, labda tunaweza tukaandaa kipindi cha Bible study kuhusu kunena kwa lugha, na kwa kweli wala sitajisikia vibaya kama nikifundisha, lakini kwa kifupi, kujibu tu haraka haraka ni kwamba kunena kwa lugha sio kwamba haujaokoka. Sawa, as long as umempokea Yesu, unena kwa lugha, usinene kwa lugha haimaanisha kwamba hujaokoka. Lakini otherwise kuna faida vile vile katika kunena kwa lugha. Sasa kama nilivyosema, ni somo ambalo ni pana kidogo na haitoshi kwa hizi dakika 2-3. Kwa hiyo tu labda ningependa tu niishie hapo, unless labda kama kutakuwa na mtu ana swali anajibu ya kufuatiliza. Lakini kunena kwa lugha, Biblia inasema kwamba usizuie kunena kwa lugha. Tunaona kwamba wakati wa Pentecost, wakati wale jamaa walipojazwa na Roho Mtakatifu, walinena kwa lugha, even though lugha zao kunena kwao zilitambulika na watu wengine. Kwa hiyo kuna kunena kwa lugha kama ishara kwa wasiookoka, kuna kunena kwa lugha kuijenga nafsi yako wewe mwenyewe, kuna kunena kwa lugha ili uweze kupata hekima na wisdom kutoka kwa Mungu, kuna kunena kwa lugha ili uweze kupata ufunuo zaidi katika neno la Mungu. Yeah, lakini Haimaanishi kwamba hautakwenda mbinguni kama huneni kwa lugha, isipokuwa kwa mtu ambaye unampenda Mungu, ambaye umeokoka, kuna faida katika kunena kwa lugha. Amen.
Amen. Amen, amen. Sana sana katika hilo. Naomba niwatambue watumishi wa Mungu ambao naona wameshafanikiwa kuingia kutoka pale Mwanga, Tanzania. Mtumishi wa Mungu Gladys Msemo, karibu sana. Nimetoka kusikia sauti ya mtumishi Mangesho na kutambua pale Dallas mtumishi Mwasambangu, karibu vile vile. Mamangu Elizabeth Okoth, nakuja kuna swali hapa momentarily kuwa tayari. Namuona mama mchungaji Mteshobia, namuona mchungaji Ruela na wengineo. Naomba nikuite mamangu Mama Mteshobia kama uko katika nafasi nzuri ya kuzungumza. Ni mwendelezo wa swali hilo hilo la kuzungumza kwa lugha. Je, anayezungumza kwa lugha anaeleweka na mtu alokaa pembeni yake? Tumeita lugha, mtu anasema kwamba tumeita lugha. Kwa hiyo lugha ni kitu ambacho zaidi ya mtu mmoja wanaweza ku communicate. Sasa je, anayezungumza kwa lugha anaeleweka na alikuwa pembeni yake? Karibu kama kuna nafasi nzuri ya kuzungumza. Natambua kwa siku ya leo najaribisha kuwaita walimu. Nafahamu kwamba wengine inawezekana hawajakaa pazuri. Ikitokea mama mchungaji Mtashobi hayuko vizuri pale alipo, basi naomba nikuite mama yangu Mama Elizabeth Okoth, ukabonyeza alama ya nyota nambari 6. Swali ni katika kuzungumza kwa lugha. Kama ni lugha, inamaanisha kwamba inasikika ama inafahamika ama inaeleweka kwa zaidi ya mtu mmoja. Je, utamwelewa aliyokaa pembeni yako kama anazungumza kwa lugha? Nikaribishe mtu yoyote hapo.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Karibu mama.
Swali limesema kwamba huyo mtu aliye karibu na wewe atakusikia, si ndio?
Atakuelewa unachokisema kwa sababu ni lugha.
Ndiyo. Huyo aliye jirani na wewe hatakuelewa. Hata wewe mwenyewe unayezungumza hutaelewa unachokisema. Amen.
Amen. Asante sana, jibu liko very straight, na nafikiri yule ambaye ameweza kuuliza ameweza kujipatia vizuri katika jibu hilo. Naona watumishi wengine wanakaribia kuingia hapa na kutambua mtumishi wa Mungu Mama Stella Kajuna, karibu sana. Tunaendelea na maswali. Angalia simu yako, alama ya nyota nambari 6. Amen, amen. Naomba ongeza sauti kidogo na ujitambulishe, dakika 3. Karibu.
Naitwa mtumishi Bwela.
Amen.
Kwa kujazia tu hapa alipozungumza mtumishi wa Mungu Mama Kosi katika kitabu cha Korinto ya kwanza sura ya 14, twende kwa mistari tu hapo kidogo tu. Mstari wa sura ya 14 na mstari, sura ya 14 na mstari wa 4, anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hujenga kanisa. Mstari wa 5, nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubu ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi kanisa lipate kujengwa. Kwa maana anapozungumza afasiri, na maana kunena kwa lugha, kuna wengine wanaweza kutafsiri lugha hizo ambao wamepewa karama. Mtu jirani yako anaweza asielewe, lakini kuna wengine wanapewa vipaji. Ngoja niendelee kidogo hapo. Isipokuwa fasiri kanisa lipate kujengwa. Ila sasa ndugu, nikija kwenu na kunena kwa lugha nitawafaidia nini? Isipokuwa nasema nanyi kwa njia ya ufunuo, au kwa njia ya elimu, au kwa njia ya hotuba, kwa njia ya fundisho. Ndio maana amesema hapo kwamba anapozungumza kwa lugha hapo unazungumza na Mungu, lakini unabii unapotoka mtu kanena kwa njia ya lugha, zipo karama za wale wanaoweza kutafsiri. Mtu analidaka pale kwa sababu anayo karama ya kutafsiri lugha. Linapozungumzwa hivi, inaweza kaja akanena tu kwa njia ya lugha, na neno linapotoa hapo, ukisoma ukiendelea hii sehemu yote ukisoma utaona maandiko, sitaki kusoma sana, lakini utakapodaka na yule mwenye karama atatafsiri Mungu anasema nini, atasema asema Bwana pale mwishoni. Kwa hiyo lugha inaweza ikatafsirika, lakini lazima uwe na karama ya kutafsiri lugha. Na pia ila kama alivyozungumza wengine kwamba nitakaponena kwa lugha Mbele ya watu, sikufaidi chochote, ila nanena na Mungu kwa sababu ni Roho Mtakatifu ananena kutoka ndani yangu. Wewe mtu ulioko jirani yangu uweze ukaelewa. Ndio maana nasisitiza pale kwamba ukinena kwa lugha ni lazima ufasiri. Kama unanena kwa kanisa kwamba unataka kunena, ufasiri ili watu wapate kujenga. Kama hilo ambalo unalinena kwa lugha ni kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Niishie hapo.
Amen. Asante sana kwa changizo zuri kabisa, niseme jibu hilo mtumishi wa Mungu Mchungaji Rwela. For some reason naona haya maswali yanaendelea kuchangamka hapa. Kuna mtu ameleta swali, nafikiri ameandika kwa haraka haraka, siwezi kusoma kila kitu kwa ufasaha, lakini nitajitahidi katika kile ambacho nafikiri naweza nikakisoma. Anasema kwamba yule ambaye anatimiza yale yote Mungu anayataka lakini haneni kwa lugha, na yule ambaye anena kwa lugha lakini hatimizi mapenzi ya Mungu aliye mbinguni, atakayeingia kwenye ufalme wa mbingu kati ya hao wawili ni nani? Kwa hivyo nimeelewa sasa. Kuna watu wawili, mmoja anatimiza kila kitu Mungu anachotaka lakini huwa haneni kwa lugha. Kuna mwingine anajua kunena kwa lugha lakini hatimizi mapenzi yote ya Mungu. Kwenye swala kuingia mbinguni, katika hao wawili nani anapenya? Wanaingia wote ama hapana? Mama Kajuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu kwanza mtumishi, endelea.
Amen, amen. Labda tu kabla ya kujibu hilo swali, nitalijibu haraka haraka tu lile swali ambalo lilizwa kama tunena kwa lugha, je, unaelewa kile unacho kinena? Nataka tu labda tu kuongezea, kuna ile kunena kwa lugha kama alivyosema Mchungaji Ruel, ambapo kanisani watu wanatafsiri ile lugha, mtu anapewa ile understanding na Roho wa Mungu kuweza kujibu, kuweza kutafsiri. Kwa hiyo inakuwa ni kwa ajili ya watu, kwa ajili ya mwili wa Kristo, kwa ule ujumbe ambao Mungu anaachilia hicho kipindi. Lakini kuna ile mtu ambapo mtu anaponena binafsi, anapokuwa mwenyewe labda katika chumba chake, katika gari, anaweza kipindi anaponena kwa lugha pale haelewi ananena nini, lakini anaweza akaomba Mungu, Mungu ampe tafsiri ya zile ndimi au ile kunena anaponena kwa lugha, na Mungu anaweza akakupa tafsiri ya kile ulichokuwa unakinena, either in forms ya mawazo au idea au action ambayo inakuja katika nafsi yako. Sasa kujibu swala la pili, hatuendi mbinguni kwa sababu ya matendo yetu, hatuendi mbinguni kwa sababu ya kunena au kwa kutokunena kwa lugha. Kuna mstari ambao unasema kwamba watu wengi watakuja kwa jina langu, watasema kwamba tulitoa pepo, tulifanya hivi, tulihubiri, tuliokoa watu, tulitabiri, lakini Mungu atasema kwamba sitawajua nyinyi. Sio kila mwitaye Bwana Bwana ataingia mbinguni. Na kuna wakati mwingine Paulo alisema kwamba nisije nikawahubiria wengine mimi nikakataliwa kuingia mbinguni. Kwa hiyo at the end of the day ni mahusiano yako uliokuwa nayo na Mungu, aidha unanena kwa lugha au unene kwa lugha, ndiyo yatakayo kupeleka mbinguni, sio matendo yako. Kuna watu ambao wana matendo mazuri lakini bado watakwenda motoni kwa sababu tu hawajamkubali Yesu katika maisha yao. Amen.
Mm-hmm. Amen, amen. La nyongeza katika hilo, najaribisha kupitia studio hapa, for some reason maswali kama yanaendana endana kwa siku ya leo. Hili linaweza likaendana kidogo na kunena kwa lugha. Anasema kwamba Roho Mtakatifu anapokuwa anakushukia, je, anakushukia kwa mashamshamu, ule mtu anasisimka na kitu kama hicho kwa mbwembwe, ama unahisi tu kwamba Roho Mtakatifu amekuingia bila wewe kuonekana huku nje unasisimka ama unarukaruka ama kuna mbwembwe fulani? Mtu yote karibu. Roho Mtakatifu anapokuwa anakushukia, je, lazima ashuke kwa mashamsham na mbwembwe pale ambapo unaonekana unasisimka, unatikisika and so forth, ama anaweza akakusikia ukajihisi tu kwamba unaye, lakini huku mwili wako haujaonyesha mashamsham?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Naomba ongeza sauti kidogo, jitambulishe pale ulipo.
Amen, amen.
Amen. Mimi naitwa Mama Kajuna hapa.
Amen.
Nashukuru watumishi kwa kipindi na maswali yote. Labda ni na mimi najua nina muda kidogo, lakini Nianze tu kuanzia kule mwanzo. Swali lile la kwanza kabisa naona linaniwachwacha kidogo, lile lilikuwa limeuliza kuhusu unaponena kwa lugha jirani yako anakuelewa au hakuelewi. Na mimi nakubaliana na mtumishi kaka Mangesho kwamba unapokuwa unanena kwa lugha mara nyingi ni kwa ajili yako wewe mwenyewe, na mara nyingi wewe mwenyewe pia unakuwa hujui unasema nini. Lakini kwa experience yangu mimi, kuna wakati mara moja moja sana huwa ninaongea kwa lugha halafu ninajua ninasema nini. Huwa ina happen kwamba nakuwa nanena kwa lugha, lakini kama vile kuna sauti nyuma yangu inatafsiri kwamba ninasema nini, na mara nyingi huwa ninaandika. Kwa hiyo unaweza ukasema na ukajua unasema nini, Mungu akitaka ujue unasema nini. Halafu mnapokuwa mko labda kanisani au mko grupu ya watu, mmoja akaanza kunena kwa lugha, kama ni ujumbe wa watu wote, Mungu atainua mtu, na sio lazima mtu awe na karama ya kutafsiri lugha. Anaweza akamuinua mtu yeyote pale katikati akampa tafsiri, huyo mtu pia akaanza kusema, yani wewe unanena, halafu yeye anakuja nyuma yako anasema kwamba Bwana anasema 1 2 3, kama ni kwa ajili ya watu wote. Halafu lile lingine lilikuwa limesema kwamba je, mtu anayefanya vitu vyote sawasawa kabisa na Mungu anavyotaka na mwingine hafanyi, lakini wote wananena kwa lugha, nani ataenda mbinguni? Kwanza kabisa, kama alivyosema mtumishi Mangesho, hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye anafanya kila kitu sawasawa na Mungu anavyotaka, hayupo. Tumeokoka, tumempokea Yesu, Yesu anatusaidia kadiri tunavyokuwa na njaa na kiu ya kumjua, tunaendelea kukua kutoka utukufu hadi utukufu. Maneno ya Mungu yanasema tutakamilika tukimuona Yesu, ndio tutakamilika. Cha msingi ni kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuishi maisha ya toba. Kila Roho Mtakatifu anapokuambia hapa umekosea, unatengeneza, umekosea, unatengeneza, na unazidi kukulia wokovu. However, kunena kwa lugha au kutokunena kwa lugha hakutakufanya ukose mbingu. Kitakachokupeleka mbinguni ni utakatifu wako kupitia Yesu Kristo. Halafu swali la mwisho kwamba je, unaposhukiwa na Roho Mtakatifu lazima uwe na maruerue, yani kama kutetemeka kwa aina fulani au kutikisika au kutoa macho au hizo vitu zote hizo. Mimi binafsi kwa experience yangu, na ni kitu ambacho kwenye neno la Mungu hakipo. Kwanza, Roho Mtakatifu hakushukii. Roho wa Mungu, kama ulijazwa na Roho Mtakatifu, uliokoka, Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, na he's a gentleman, ni mpole, atakuja, yani utaanza tu kunena, sio lazima uanze kutikisa kichwa au uanze kufanya fanye sauti sauti. Kusema za kweli haiko hivyo, depending on what is ni nini kinachoenda kufanyika. Lakini mara nyingi kwenye experience yangu mimi, Roho Mtakatifu unaanza tu kunena kama kawaida. Of course kuna expression nyingine zinaweza kutokea, labda mahali pengine tunaweza kuwa mko mtu tu akaanza kucheka, anacheka anacheka, au mtu analia, vitu kama hivyo. Lakini kusema kwamba umeanza kutikisa kichwa au mara sijui umetoa macho sana au unafanya, binafsi si hivyo vitu sijaviona kwenye maandiko wala sijawahi kuvi-experience mimi mwenyewe, ila huwa naona watu wengine wanafanya na mimi mwenyewe naogopa kwamba okay, what's going on. Anyway, labda niishie hapo.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Asante sana kwa kuweza kujaribisha kuaddress maswali yote ambayo yameshakuja hewani kwa hivi sasa. Kumbuka basi ni kipindi chako cha Bible Study, mwanzo mwisho maswali kwa siku ya leo, Alhamisi ya mwisho ya kila mwezi tunakuwa na kipindi kama hiki, na maswali yanakuja, mengine yanatujia studio na mengine mtakuwa mnayauliza mkipata nafasi kwa hivi sasa. Huwezi kuamini kwamba tayari tumeshakula robo ya kipindi kwa siku ya leo. Tuendelee vizuri. Angalia basi simu yako katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 kuweza kujitambulisha kwa jina la kwanza, uliza swali ama uchangie ndani ya dakika 3. Karibuni.
Bwana Yesu
Bwana
Bwana asifiwe.
asifiwe.
Yesu.
Amen, amen, amen. Nalazimika kuend with ladies first. Nitaanza na Deputy and then nakuja kaka.
Asante mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Naomba nianze na Deputy Siana anayemsikia mwanzoni and then nitakuja kwako mtumishi.
Asante sana kaka Jerry kwa upendeleo. Bwana Yesu asifiwe jamani.
Amen.
Mimi nimeingia sasa hivi nimekuta kuna swali. Sasa sijui kama limemalizwa kujibu kwa sababu mimi nina swali jipya.
Kama una swali jipya tuendelee na swali jipya. Dakika 2 zimebakia.
Okay, nitauliza swali jipya, ni refu lakini nitajaribu kwenda haraka haraka kwa ajili ya muda. Mimi swali langu linatoka kwenye Malaki 2:16, lakini sitaliuliza hapo, nitaenda kuuliza hili swali katika kitabu cha Mathayo kwa sababu mnaamini Mathayo ni Agano Jipya na kuna neema. Hili swali linatoka kwenye Malaki 2:16 linasema, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Sasa naenda moja kwa moja kwenye kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 31. Imenenwa pia, mtu amwachapo mke wake nampe hati ya talaka. Mstari wa 32 unasema, Mungu anasema, lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanye kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Sasa swali langu lina A, B, C and D. Ngoja niulize haraka haraka. Je, wale watu walioachana na sio kwa uasherati wakaoa kanisani, je, bado wanazini hata leo? Kwa kuwa Mungu anasema katika ule mstari wa 32, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa uasherati amfanya kuwa mzinzi. Na hapa anamwongelea mwanamke. Kwa hiyo mwanamke akienda kuolewa yeye ni mzinzi, lakini Mungu hakumtaja mwanamume kuwa mzinzi. Swali langu linasema kwamba kwenye kipengele cha B, je, yule mwanamume akienda kumwoa mwanamke ambaye hajawahi kuolewa, akamuoa kwa mara ya kwanza, je, ataikimbia hii sheria ya Mungu? Kwa sababu Mungu anasema aliyofanywa mzinzi ni mwanamke. Na nikienda nikiangalia, kwa sababu hii sheria ya Mungu bado haijabadilika, nikienda moja kwa moja haraka haraka kwenye kitabu cha Wakorintho 1 mstari wa 7, huyu ni Paul anasema, kwa wale waliooa ninayo amri, na si amri yangu ila ni ya Bwana, mke asimwache mumewe. Mstari wa 11 anasema, lakini kama akimwacha ni lazima akae bila kuolewa, ama sivyo apatane tena na mumewe, na mume asimpe mkewe talaka. Sasa swali ni kwamba, maanake sijaona mahali ambapo Mungu amebadilisha ndani ya Agano Jipya, lakini watu wanaendelea kuoa na kuacha, sijui inakuwaje hapo wachungaji.
Amen, amen. Sana sana Dapude. Nafikiri kwa kipindi kijacho nitajaribisha kwa limit ya maswali matatu kwa sababu yote ni makubwa, yote ni mazuri. Nitajaribisha kuona kama tutachukua muda mzuri kujaribisha kuaddress. Kwa hivyo labda nianze kuya chop down kwa niaba yako, nitumie kwa nguvu ya kipindi, kwa nguvu ya kiti changu. Tuanze na swala la divorce kama ulivyosema pale. Swala la kuzini kama ulivyosema, imesema kwamba mwanamke ndio anazini. So nafikiri swala la kwanza hapo, je, mwanaume katika situation alielezea dada hapo anakuwa amezini naye? Karibu mtumishi yote. Alama ya nyota nambari 6 kutoka katika mute and then ukae ndani ya dakika 3. Mtumishi yote. Okay. Wakati tunaweka hilo pending, nafikiri katika maswali mengine matatu ambayo alikuwa ameuliza.
Bwana Yesu.
Amen, amen. Nafikiri mtumishi Msemo huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Naomba nianze na mtumishi Msemo then nitakuja kwa Mama Kajuna. Karibu. Mtumishi Gladys, simu yako naona kama imerudi kwenye mute. Naomba ujiondoe katika mute, ubonyeza mara moja tu *6. Nafahamu wanapiga live kutoka Tanzania, sometimes kunakuwa kuna hitilafu za hapa na pale. Basi kama akifanikiwa kurudi muda mfupi ujao kwa sababu ya muda, naomba niendelee na Mama Kajuna. Karibu ndani ya dakika 3.
Amen. Mimi nitasoma hiyo Mathayo 5:32 ambayo dada Pude ameisema. Mimi ya kwangu inasema huyu ni Yesu mwenyewe alikuwa anaongea, kwa sababu maandishi ni mekundu, lakini naomba nitumie Biblia ya Kiingereza. Inasema, but I say to you that whoever divorces his wife for any reason except sexual immorality causes her to commit adultery, and whoever marries a woman who is divorced commits adultery. Kwa hiyo hata mwanamume anayemuoa mwanamke ambayo kaachwa na mume wake na mume wake bado yuko mzima, hata huyo na yeye mwanaume pia, wote wanakuwa kwenye kategori moja. Sijui kama nimejibu hilo swali kulingana na maneno ya Mungu, Mathayo 5 mstari wa 32.
Nimejibu kaka Jerry.
Nafikiri upo vizuri kabisa. Nitamrudisha dada Pude kwa sekunde chache. Tuko pamoja katika hiyo portion ya kwanza, dada Pude.
Ya, niko kabisa, nimeelewa kabisa, tuko sawa sawa. Kwa hiyo wote wanazini. Sasa kwa hiyo sasa naombeni mjibu yale maswali yangu mengine.
Okay. Tukumbushe moja haraka haraka.
Moja haraka haraka ni kwamba watu wanaendelea kuoa na kuacha na kufunga kanisani na pasta bado wanafunga hizo ndoa. Sasa na hakuna sheria inayosema kwamba Mungu amebadilisha ile sheria kwamba anazini.
Kwa hivyo labda swali lako namaanisha kwamba kwa nini wachungaji wanafungisha ndoa za mtu ambaye alishafunga ndoa awali? Tuliweka hivyo labda?
Yes. Na kwenye Bible ni kwamba wanazini, wameruhusiwa tu warudiane.
Okay. Amen. Aha, tuendelee. Najua swali limetamka wachungaji, but kama kuna mtu ambaye anataka kuchangia katika hilo, tuendelee. Kwa sababu
Bwana Yesu asifiwe.
amen, amen. Karibu tena mama.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen, amen.
Amen, amen.
Naona umerudi, endelea. Aha. Endelea mtumishi.
Hello?
Okay. Karibu kutoka Dallas mtumishi wa Mungu Mwasambungu, dakika 3.
Bwana asifiwe.
Mtumishi Mwasambungu, line yako ipo live.
Niko ndio. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen. Karibu dakika 3 katika swali.
Amen, amen.
Nahitaji kuchangia kidogo sehemu hii. Hii ni habari ambayo kwa kweli inaisumbua dunia kwa sasa. Maswali ya huyu mdada ni makubwa kulingana na alichouliza, lakini Yesu ameshatuonya na haya ni lazima yatimie. Kwa sababu ya mioyo migumu tunaweza kufanya vitu vingine vya kidhehebu. Swala ni kwamba swali hili linahusiana na madhehebu mbalimbali kulingana na taratibu zilizowekwa, lakini kuhusiana na neno la Mungu haipasi mimi kumwacha mke wangu nikaoa mwingine. Na Mungu anachukia kuachana. Hilo ndio neno la Mungu. Hatuwezi kukwepa kwa namna yoyote, kwa sababu ukweli utabaki ukweli, kwa sababu neno la Mungu hatupasi kuongeza wala kupunguza. Mungu anachukia kuachana. Hiyo ndio habari kamili. Tunaweza tukawa na nyongeza na sababu mbalimbali na kadhalika na kadhalika, kwa sababu ya ule udhaifu na kwa sababu ya pia ya mitazamo ya kidini. So unaweza kuona habari ni nyingi zinazosikika, lakini tukisimama kwenye neno la Mungu, Mungu anachukia kuachana. Mimi huo ndo mchango wangu.
Labda nibaki nayo mtumishi. So hicho tunakifahamu. Muuliza swali yuko specific kwenye one angle only. Mungu anachukia hicho kitu, imeshatokea tumeachana kutokana na sababu yoyote ile ambayo ameachana. Kwa nini huyo akija akaja madhabahuni, wewe kama mchungaji ama mchungaji unayemjua wewe anayebariki ndoa ya pili? Je, niseme labda ni sawa kwa mchungaji kufanya tendo hilo?
Sasa ndio maana nimesema hapo tunaingilia itikadi sasa za madhehebu mbalimbali, lakini kwa ujumla mchungaji hupasi kufungisha hiyo ndoa kwa sababu yoyote ile, kwa sababu Mungu amenikataza mimi, amenionya mimi, kwa sababu mimi kazi yangu ni kupatanisha watu. Hawa wanandoa ni lazima niwapatanishe kwa gharama yoyote.
Amen.
Wakiachana basi wapate utaratibu wa Biblia, asioe wala asiolewe.
Amen.
Lakini kama unaweza kusikia watu wanafungisha, sasa hapo hatuwezi kuingilia kwa sababu ni mambo ya kiitikadi.
Amen.
Sasa
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Asante sana mchungaji kwa changizo hilo, mchungaji Mwasambungu kutoka pale Dallas. Mchungaji Mangesho, nitakufinya ndani ya
naitwa Mwasambungu, sorry, naitwa Mwasambungu.
Mwasambungu. Asante sana.
Yes.
Samahani katika hilo.
Thank you.
Amen. Amen. Naam, mtumishi Mangesho, naomba nikubane kwa sekunde 90 kwa sababu tumebaki kwenye swali kwa muda kidogo. Karibu.
Yes, yeah.
Kwa labda tunielezee hapa kidogo tu kwa haraka haraka, sio kama ita make sense. Kuna kitu ambacho Yesu alikuwa anajaribu kufichua hapa, in the sense ya kwamba unakuta watu kipindi hicho walikuwa wanawaacha wake zao kwa makusudi ili wakaoe wanawake wengine. Unaona? Kwa hiyo sio kwamba unakuta mwanamke amefanya kosa au labda la kusababisha kwamba aachwe au apewe talaka, lakini utakuta mwanaume labda alikuwa anamsingizia mke wake amefanya kosa kwa sababu amemwona mwanamke mwingine, amemtamani mke mwingine. Kwa ili ionekane, ili aweze kwenda amuoe huyo mwanamke mwingine, anamwacha mke wake even though hakukuwa na sababu yoyote ya yeye kumwacha. Kwa hiyo Yesu asema hivi, watu wanaofanya mambo ya aina hiyo ni kama wanakwenda kutenda dhambi. Kwa hiyo basi, kwa mfano mimi kama mchungaji nikafahamu kwamba huyu mwanaume amemwacha mke wake ili akamoe mke mwingine, hapo ni kama anafanya uzinzi, kwa sababu hakukuwa na any ground ya yeye kumdivorce mke wake, na ndoa kama hiyo sitaifunga. Unaona? Lakini sasa kuna wale ambao wapo katika abusive relationships na mambo kama hayo, labda wanahitaji kutoka.
Amen.
Yeah, kwa kifupi hiyo ndio context ya hii mstari. Sijui kama imeleta sense, imeweza imeeleweka.
Imeeleweka vizuri kabisa, na nafikiri naweza nikarudi kwa muuliza swali kwa sekunde kama 30 hivi tu pamoja.
Hello, okay. Asante sana kaka Mangesho, mimi ni Pude, bado niko kwenye line na nimekuelewa vizuri ulivyosema, lakini sijui kama una mstari wa hayo maneno uliyosema, kwa sababu ukienda kwenye Methali 30 mstari wa 5 inasema maneno yote ya Mwenyezi Mungu yamehakikishwa na ni ngao kwa wale wanaomtegemea. Usiongeze neno katika hayo maneno ya Mwenyezi Mungu, asikukemee ukaonekana ni mwongo. Sasa baada ya First Corinthians pale Paul aliposema ya kwamba hii ni amri, sijaona mahali pengine imesema kwamba amri hiyo imetolewa. Yaani kama tukikama hapo tutakama hapo labda na maneno au iko kwenye Biblia pia. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nashukuru sana kwa hilo ambalo ameongezea mtumishi wa Mungu kwamba habari ya ndoa tunafata kanuni ya Mungu alivyosema. Haya mambo ya wachungaji kufungisha ndoa, kama yeye amesimama katika kweli haruhusiwi. Ndio maana katika zile certificate za ndoa zimeandikwa kwamba kwa mfano jamhuri ya taifa fulani. Kwa hiyo kama imeshindikana kwa makansela kuweza kusameheana, kwa sababu Mungu amesema kwamba, Yesu alisema kwamba aidha kwa uzinzi, lakini pia hata kwa uzinzi unaweza kumsamehe 7 mara 70. Kama imeshindikana unakwenda serikalini, lakini mwanadamu awaye yote amesema kwamba kitu kilichofungwa na Mungu mwanadamu asikitengue. Kwa hiyo tunasimama pale pale, hata kama ni taratibu za madhehebu, wanaambiwa kwamba sisi hatuwezi kutengua ndoa. Anayefungisha ndoa mchungaji anabariki, lakini anayefungisha ndoa ni Mungu peke yake. Hiyo ni ahadi na ni agano. Kwa hiyo tusiende upande upande, tuangalie neno la Mungu tu lilivyo. Haya mambo mengine ni makosa, hatuhukumiani, lakini tunakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Amen.
Amen, amen, amen. Sana sana sauti ya dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas. Kumbuka basi baada ya kuchangia, kumbuka kubonyeza alama ya nyota nambari 6. Ukifanya hivyo laini yako itarudi katika mute, itaendelea kwa usiku mzuri kabisa ambao tumeuzoea. Nashukuru sana katika hilo. Ilikuwa ni swali la tatu nafikiri katika mfululizo wa maswali ya dada Pude ambalo imeweza kuwa addressed hapo. Dada Pude, nafikiri kuna swali moja la mwisho, nafikiri sijaandika vizuri unless kama tupo sawa.
Umesemaje kaka Jerry?
Nahisi kama kuna swali moja limebaki unless
Bwana Yesu asifiwe.
Swali moja lilikuwa linasema hapo ni wachungaji wanaofungisha ndoa, je, hawaoni kwamba watakuja hata kama wameishi maisha mazuri, lakini kwa hili moja litawapeleka wakaenda maybe somewhere wasingeenda, kwa sababu hili ni neno
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
okay. Yeah.
la Mungu na wamelifundisha.
Amen. Amen.
Mtumishi wa Mungu Gladi, sasa nakuona, karibu, endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nasikia sauti ya Dada Victorina, karibu, dakika 2.
Ndiyo. Na mie swali langu ni hivi, msichana kama yuko nyumbani, msichana mwenye hajaolewa, yuko binti nyumbani, akisha vunja ubikira wake, kisha tena anaenda kuolewa na mume mwingine kule, anaunga ndoa.
Yesu asifiwe. Sana.
Sasa nani katikati ya ule mwenye alimvunja ubikira na kule kwenye anaenda kuolewa, mume wake ni nani?
Amen. Asante katika swali hilo. Technical kidogo hapo. Nikaribishe mtu. Mume ni yule alikuoa ama mume ni yule mtu wako wa mwanzo? Nafikiri ndio swali lilipokaa hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen, amen. Karibu.
Labda ningependa nichangie kidogo kwanza na swali la dada Prudensiana.
Nani mwenzangu?
Mimi ni Ana.
Karibu.
Ndoa kama watu wote walivyosema hapo, maandiko yanavyosema, Yesu anavyosema kwamba ni kati ya mke mmoja na mume mmoja, na ndoa haiwezi kuvunjika lazima kuwe kuna kosa la uzinzi. Lakini hata kama unaamua kuvunja ndoa, lazima uwe umemsamehe huyo mtu kabisa. Lakini kama umemsamehe huyo mtu kabisa, una haja gani ya kuvunja ndoa? Hakuna haja ya kuvunja ndoa, kwa sababu ndoa, Mungu alivyosema dada Lois, inafungwa na Mungu. Mungu anatusamehe sisi makosa yetu kila siku, na anasema kwamba na sisi tuwasamehe wanaotukosea. Sasa kama huyu mtu ambaye ulikuwa uliachana naye ukaacha wazazi wako mkaoana na maagano mbele ya Mungu na mkasema mmekuwa watu wa moja, unapovunja ndoa na wewe mwenyewe pia unavunjika. Ni sawasawa na Yesu anavyoliona kanisa. Yesu ni mume na sisi ni kanisa. Ina maana Yesu naye pia anaweza kulivunja kanisa, na Yesu amesema kwamba hawezi kulivunja kanisa. Anatuombea usiku na mchana. Tunakosa kila siku, tunakuwa na mapungufu, lakini ametupa Roho Mtakatifu wa kutusaidia kuomba inavyotakiwa, kufuata njia zinazotakiwa. Na ni hivyo hivyo mume na mke. Sasa unaposema mimi simtaki mtu huyu, ina maana Mungu alifanya makosa kukupa wewe mume ambaye hawe ama mke ambaye huwezi kumsamehe kwa makosa aliyokutendea. Kama ni hivyo, Mungu tunaomwamini na kusema kama ndo ametupa kila kitu, na mume au mke at one time alikuwa ni baraka kutoka kwa Mungu, alifanya makosa na wewe uko sahihi. Tunaposema hivyo, na sisi pia Mungu anaweza siku moja akasema kwamba kuna makosa tunafanya, anaamua kukutoa kwenye wokovu. Mungu hawezi kututoa kwenye wokovu unless sisi wenyewe tutoke, lakini hawezi kututoa kwa sababu ya huruma zake, neema zake ambazo za kila siku.
Amen.
Kwa mimi na dada Victorina, unasema mtu dada mwingine amekwenda na amechukua mume wa mtu, amevunja ndoa ya mtu. Hauna mume, ni wa yule mtu wa kwanza ambaye aliolewa naye. Hata kama alimwacha mke wake, yule sio mume wako. Mume ama mke ni wa yule mtu wa kwanza ambaye aliolewa naye ama alioa. Bwana asifiwe sana.
Amen, amen, amen. Asante katika changizo hilo. Nirudi sasa katika swali nafikiri la mwisho kuingia. Mume ni yupi sasa? Dada Victorina anataka apate tofauti nani anaitwa mume, yule ambaye alimtoa.
Mpate jibu kabisa, kwa sababu bikira ndio inasemewa aseme ndo ndoa mwenye iko bikira. Ile wakati ya zamani ukienda bikira kwako wanapaka wandugu zako unga, maanake wamekulinda vizuri. Sasa hizo ndoa zinakuwa zinafungwa na ule mtu hana bikira tena anaenda kuolewa. Nataka nipate jibu.
Amen. Nafahamu kipindi the Bible Study na naweza nikasense swali hili kwa mfano limekaa zaidi kwenye culture kuliko religion, na najaribisha niite walimu walizungumzie hilo. Nafikiri kwa wengi Jibu liko peupe kwamba ndoa ni ile ya kikanisa, sio tendo, right? Sio tendo. Lakini naelewa point unayokuja nayo dada yangu Victorina, katika culture zetu fulani fulani, hiyo vile vile inaitwa ndoa. Nafikiri wakati walimu waendelea kujiweka sawa, nimejaribisha kuliweka hivyo, na nikaribisha mtu yoyote ambaye yuko tayari kuliweka sawa zaidi yangu katika hilo. Najaribisha niwe na ratibu nisijibu maswali kusikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu, ongeza sauti, jina pale ulipo.
Amen. Mimi ni Mama Kajuna tena. Nilikuwa tu napenda kuchangia kuhusu hilo swali la dada Victorina. Kweli kuna ndoa za kimila za hivyo, na wazazi wanakuwa wamekubaliana na ndugu wamekubaliana, kwa hiyo inaenda huko inakoenda hivyo. Sina uzoefu sana, lakini kwa sisi tu watu ambao tumezaliwa wasichana tukakua, wengine wetu hatukuwa hatujaokoka, tumekulia duniani. Ukikuwa na mahusiano ukatoka na mtu, let's say ulitoka na mtu wa kwanza, ulivyotoka na yule mtu wa kwanza, sasa labda umekuja umeokoka, au hata kabla hujaokoka, let me say umeokoka, kwa sababu kama hujaokoka utakuwa hujaijua kweli bado. Watu wengi wamekuwa na mahusiano mengi, alafu akaja kukutana na mume wake wakaoana. Lakini kama wewe umeokoka, lazima utajua kwamba nimekutana na huyu mtu, huyu ndiye anaenda kuwa mume wangu. Na maneno ya Mungu yanasema kwamba ukishatoka na mtu au ukilala na mtu, hao wawili wamekuwa si wawili tena, bali wamekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo wale watu uliotoka nao kule nyuma kabla hujakutana na mumeo, mmeshakuwa mwili mmoja. Unaweza kwenda kuolewa tayari una wanaume wengine 10 au tayari una wanawake wengine 10. Kwa hiyo unaenda kuolewa na huyo mwingine anakuwa wa 11. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika ni kwamba umekutana na mume wako sasa, ni vizuri kama utaweza kukumbuka majina ya watu wote ambao ulikuwa nao before. Let's say ulikuwa na mtu mmoja, unaenda unavunja lile agano mbele za Mungu, unaomba maombi ya kuvunja na kufuta lile agano na yule mtu, unakataa, unavunja, unaharibu na unakiri ya kwamba agano ulilokuwa nalo ni la kwako na Bwana Yesu tu na mume wako ambaye Mungu sasa anaenda kukupa awe mume wako. Then ukishafanya hivyo utakuwa uko salama kabisa, na mume wako utakaolewa naye ndiye atakayekuwa mume wako. Lakini usipofanya hivyo kuna kuwaga na madhara mengi, unakuta ndoa nyingi zinapata shida, kunakuwa na matatizo ya aina mbalimbali yanatokea kwenye ndoa kwa sababu watu hawakutengeneza kwa kutokujua kule nyuma au kwa kudharau. Lakini ukivunja na kuharibu hayo maagano ya waliopita utakuwa salama. Huo ndo uelewa wangu mimi.
Amen. Sana sana katika hilo, na nafikiri tutakuwa tumemweka sawa muuliza swali Mama Victorina, tupo sawa? Amen. Na tuendelee. Kumbuka basi, tupo katika mute, zaidi ya watu 100 kutoka ndani na nje ya Marekani anatamani aweze kusikia maswali kutoka kwenu. Angalia simu yako, bonyeza alama ya nyota nambari 6 mara moja, itambulisha kwa jina la pale ulipo, and then swali ama changizo lako ndani ya dakika 3.
Bwana asifiwe.
Tuanze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Karibu, nafikiri dada Ana huyo.
Ndiyo, ni Ana kutoka Virginia. Mimi
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tunaenda, naomba tusubiri kidogo, tunaendelea na dada Ana, tutakuja. Endelea dada Ana.
nilikuwa tu naomba kufahamu kwa sababu najua kisheria binti anapoishi na mwanaume nafikiri ndani ya miezi 6 kama hawajafunga ndoa kanisani ni kwamba tayari ni mke na mume. Je, kwenye Biblia inasapoti hilo pia au ni mpaka pale wanapopelekwa madhehebuni kanisani kufungishwa ndoa na mchungaji? Asante.
Amen. Sana sana kwa swali zuri kabisa hilo. Watumishi mnasemaje? Wale ambao walikuwa wanaishi boyfriend na girlfriend kwa muda huo. Labda kwa ufafanuzi kidogo hapo, kuna baadhi ya nchi kama Marekani kuna kitu wanaita common law marriage. Nafikiri ndio mama anakuja katika hiyo angle, kama sio hiyo atanisamehe. Umeishi na mtu hata kama mjafunga ndoa, katika muda huo society inawatambua kama mume na mke. Nasemaje katika swali lilokuja hapo? Tuendelee. Mtu yoyote kwa kuokoa muda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu tena mtumishi Mangesho.
Amen, amen. Kwa hiyo ni swali zuri. At the end of the day, Hatutawaliwi na society au society imesema nini.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna vitu vingi ambavyo society imeendorse kama ni vizuri, lakini Biblia openly inakataa. Kwa hiyo as long as hawajafunga ndoa mbele za Mungu na hawajafanya yale mapatano mbele ya mtumishi wa Bwana na hawajaihalalisha ndoa yao kwa namna moja au nyingine, and then the fact kwamba wamekaa pamoja, hata kama wamekaa miaka mingapi, bado watakuwa wako nje ya mapenzi ya Mungu. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Asante.
Sana sana katika hilo nafikiri iko very straight. Mama yangu Mama Ana kutoka pale Virginia, tupo sawa?
Tuko sawa, ndio.
Amen. Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen. Mama Muhanji, karibu.
Amen, amen.
Tuendelee Mama Muhanji.
Amen. Swali langu au mchango wangu, nafikiri Mama Kajuna amejibu ile na nani dada Soverina, sijui nakosea jina, samahani, aliposema kwamba akiwa na akikaa na mwanamme nje ya ndoa alafu akienda akaolewa, mume wake ni nani?
Kude. Oh, Victorina, sorry. Sawa.
Ni kweli Mama Kajuna alivyosema, nimeshawahi kusikia mahubiri kwamba yule mume wako uliolewa naye ukaenda madhabahuni ndio atakuwa mume wako, lakini katika ndoa inawezekana ikatokea matatizo kwa sababu kuna roho za wivu. Kama wewe ni mwanamume, kuna roho ya wivu yule uliokuwa na mahusiano naye mwanzoni. Mwanamke, roho za wivu zinaweza zikaja na ndoa yenu ikawa na msukosuko. Alafu kitu kingine, watumishi tunawasikilizani nyie, wengine wamepoteza maisha sababu ya kusikiliza watumishi na kutojua neno na wenyewe na sisi wenyewe linavyosema juu ya vitu mbalimbali. Kwa mfano, kwenye ndoa unakaa utaki kuvunja ndoa yako. Mwanamume, hasa wanaume ndio percentage kubwa, na wanawake wanayo, lakini na wanaume wana ule mtindo wa kuleta michepuko, sijui ana mwanamke huyu ana alafu ni endelevu. Unaweza kumsamehe leo, mkaenda sijui kwa pasta, mkaombewa, mkawa sawasawa, lakini yule bado ana lishetani lile la kwenda nje nje, yani ana cheating endelevu. Sasa itakuwaje? Alafu maisha ya leo unaona magonjwa chungu nzima yako huko nje. Sasa unaweza ukaogopa na ukasema kama wewe unataka kuendelea na mtindo huo, na mimi bado naomba wewe uwe mume wangu tuendelee, lakini na Mungu anajibu kwa wakati wake. In meanwhile unangoja kitu kinaweza kikatokea, mkafa wote, mkaacha watoto wadogo. Sasa inakuwa shida kwa wale watoto au na familia nyingine kuingilia kati kutunza wale watoto kama una familia nzuri. Sasa katika hayo yote mapasta wangekuwa wanauliza kabla hawajafungisha ndoa mambo yote hayo. Alafu kuna ile ya kupigwa, anakupiga utafikiria ni kama kule Wahaya tunasema anapiga, unafikiria anapiga maharage, yale maharage makavu, anakupiga hana hata huruma. Mara umepoteza jino, mara unakuja na jicho sijui limevimba. Sasa si maisha hayo, mtu unaweza ukaogopa. Alafu na yule anayevunja ndoa, tunasema kwamba mwanamke anavunja ndoa kwa sababu amekuwa cheated on. Aliyevunja ndoa ni nani? Si ni mwanamume au mwanamke yule aliyekwenda nje ya nani, ya ndoa.
Amen.
Ndio yote hayo. Sijui kama mmenielewa au nimefanya msanyato kila
Umeeleweka vizuri kabisa mamangu, umeeleweka vizuri kabisa.
Amen.
Amen. Asante sana. Nijaribishe kumwita dada yangu mtumishi wa Mungu Msemo. Hii ni department ama niseme ni topic ambayo nimesha kumsikia akifundisha zaidi ya mara moja. Naomba uingie, bonyeza alama nyota namba 6 uweze kuchangia swali lililoletwa na mama yetu Mama Muhanji katika swala hilo la domestic abuse na kadhalika. Karibu mtumishi wa Mungu Gladys. Unasikika, I mean, naona laini yako, lakini unabonyeza alama ya nyota nambari 6 tu mara moja. Yeah, naona kwa some reasons line yako kwa siku ya leo ina bado ina walakini. Sorry katika hicho. Naendelea na mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Endelea, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mamangu Wizo.
Mi Severa kutoka Missouri. Nilikuwa nauliza kama Mama Kajuna alivyoongea, kama umefanya kosa hivyo wanavyosema kuvunja, ni lazima uende kwa mchungaji au unaweza kuvunja wewe mwenyewe?
Naomba urudi tena mara nyingine.
Umenielewa? Kama Mama Kajuna alivyoongea, yani kama umefanya kosa kama hivyo anasema ulikuwa unakuwa labda na mwanaume mwingine ukaachana naye ukaja kuolewa na mwingine, katika kuvunja ni lazima uende kwa mchungaji au unaweza kuvunja wewe mwenyewe?
Aha, okay. Asante sana. Lazima nimekuelewa sasa hivi. Asante sana. Nafikiri swali liko direct, Mama Kajuna, karibu. Ni kitu unafanya mwenyewe, repent kivyako, ama ili ukamilifu lazima mchungaji awepo pale aweke mkono? Kama unazungumza upo katika mute, *6 itakutoa katika mute.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Mimi binafsi naamini kwamba sio lazima uende kwa mchungaji, kwa sababu Mungu anaangalia moyo wako, na ni swala la toba. Unaomba toba na kuomba msamaha na kuvuta na kudenounce kwamba ninakataa mahusiano niliyokuwa na so and so, ninafuta kwa damu ya Yesu, sina mahusiano naye yoyote, sina agano naye lolote. Unavunja, unaharibu, unakuwa na amani moyoni mwako, basi unakuwa umemaliza. Labda kama kuna imani wewe mwenyewe unaona kwamba ulivyoomba haitoshi, ndio inabidi ukamshirikishe mtu mwingine, na sio lazima awe mchungaji, anaweza kuwa mtu mwingine yeyote ambaye ni Mkristo mwenzako ambaye amesimama. Kwa kifupi, mimi ndo ninavyoelewa hivi. Amen.
Amen, amen. Sana sana, jibu zuri kabisa hilo dadangu Severa kutoka pale Missouri, tupo sawa?
Amina, amina, nimeelewa.
Amen. Asante. Swali lingine imeingia studio hii hapa inasema kwamba amen, amen, amen.
Amen.
Endelea.
Naomba ni na swali alafu nataka nichangie hiyo Mama Kajuna amesema. Kosa ukifanya wewe mwenyewe umefanya.
Karibu sana. Nafikiri ni sauti ya mama mchungaji, si ndio? Farida?
Yes, naitwa Farida.
Amen.
Mimi nataka kuchangia kuhusu kwamba ni watu wengi ambao wamepitia maisha tofauti, wamekuwa na uhusiano kabla waume zao walio nao sahi.
Karibu.
Yaani ukiwa kama Mama Kajuna anasema ulikuwa na 11, 6, 7, wale wao mwenyewe unajua ni vizuri uwa disconnect kutoka kwa maisha yako, sababu kufanya tendo la ndoa ni black covenant. Na unavyofanya hiyo, Yesu anasema hata ukimwangalia mwanamke kwa macho yako umelala naye, na ukilala na kahaba ni mke wako, na ukilala na wewe mwanamume ni mme wako. Sasa wewe utakachofanya, sema John, nimekudivorce kwa jina la Yesu, wewe si mume wangu tena, na utakuwa umemdivorce kwenye life yako. Lazima wewe mwenyewe useme. Sioni sababu ya kwenda kwa pasta, labda kama huelewi, ama unaweza kwenda kwa mtumishi kama Mama Kajuna alivyosema, kwa sababu kama unamjua mtumishi unayemwamini, lakini hiyo ni siri yako wewe na Mungu. Kwa nini ujitangaze nje? Nenda piga magoti, mwambie Mungu, mimi nilifanya dhambi miaka hii na hii na hii, naomba unisamehe. Alafu nilikuwa na swali kwa mtumishi, hivi ina maana ndoa zote watu wameoana ni ndoa zilizopangwa na Mungu? So kuna watumishi wengi wameacha wake zao, kuna watu wameacha wake zao katika hali mbaya wakiwa wagonjwa. Sasa waliwaacha na wao ni watumishi, ina maana wengine kwenye shida. Ina maana kweli hiyo ndoa kama ili kutoka kwa Mungu. Yesu alisema umpende mke wako kama unavyojipenda wewe. Yaani mwanaume mpende mke wako kama unavyojipenda wewe. Kama wewe unavyojipenda wewe, mwili wako ungependa mtu achezee, ndio hivyo hivyo utakavyompenda mke wako. Sasa kama mwanaume anatoka kwa ndoa anaondoka na wewe mwanamke mwingine, ina maana hiyo ndoa ilikuwa kwa Mungu? Ilikuwa kweli ni mapenzi ya Mungu wewe umuoe huyo mwanamke, ama ni watu waliharakishana tu? Hiyo swali nilikuwa nataka kuomba pasta nisaidie.
Amen. Amen. Swali zuri kabisa hilo, mchungaji Farida. Nikaribishe mchungaji ama mtu yoyote kulizungumzia hilo. Na dakika 3 zimebaki kwa siku ya leo unfortunately, but nataka nipate jibu hapo. Alama ya nyota nambari 6, *6. Karibuni, karibuni watumishi.
Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Nitajaribu kulijibu hilo. Kwanza labda niseme hivi, sio ndoa, na nitafafanua hapo. Ndoa okay, ndoa inawezekana ndoa ikawa imetoka kwa Mungu kabisa, Mungu ameordain kwamba hawa watu wawe pamoja, lakini pamoja na kwamba Mungu ameordain hiyo ndoa au watu wawe pamoja, haimaanishi kwamba hiyo ndoa haiwezi kuvunjika. Mungu anaweza akakusudia akawaleta kwa pamoja, wakaoana, wakawa pamoja, lakini wao wenyewe wakamruhusu shetani akaingia ndani na akavuruga kitu ambacho yeye mwenyewe Mungu alikipanga. Hiyo moja. Sasa hapa labda ninaweza nikapingana na watu wengine katika hii point ya pili ambayo nakwenda kusema sasa hivi. Sio ndoa zote vile vile zimetokana na Mungu. Mimi naamini kabisa mtu unatakiwa uombe Mungu azungumze na wewe, akuongoze kwa yule ambaye Mungu alikupangia uwe naye. Biblia inasema kwamba Mungu alimleta Hawa kwa Adam, alimpeleka, na Mungu ana uwezo wa kumleta mwenzi wako kwako katika maisha yako. Sasa basi, ikawa umeoa na somehow labda Mungu alizungumza na wewe akakwambia kwamba huyu sio wa kwako, lakini labda kwa uzuri uliomuona, au labda kwa kuwa ana hela nyingi, mambo kama hayo, whatever, ukamwoa, Mungu bado ataibariki hiyo ndoa na Mungu bado ataitakasa, even though inaweza isiwe kwamba ilikuwa ni mapenzi ya Mungu muwe pamoja. Sisemi kama mnakuwa mmetenda dhambi, lakini unaweza ukaharibu kusudi la Mungu katika maisha yako kwa kuoa au kumuoa, kwa kuolewa au kuoa mtu ambaye Mungu hakukupangia katika maisha yako. Amen.
Amen. Labda kabla sijarudi kwa muuliza swali, kuna mtu mwingine alikuwa amechomeka swali tofauti kidogo na hilo, lakini nafikiri maudhui yako pale pale. Amenitumia hii kwa lugha ya Kiingereza, nitatafsiri. Anasema, if God created us and loves us, why does he send bad people to hell? Kama Mungu alitutengeneza na anatupenda, then kwa nini anapeleka wale wabaya jahannam? Tunafahamu jibu kwa nini anaenda jahannam, lakini swali la msingi hapa ni kama kweli ametutengeneza yeye na anatupenda, then kwa nini asitumold wote tuweze kukutana pamoja mbinguni? Nafikiri swali hilo tunaweza kurudisha katika swali la Farida, katika swala la ndoa hiyo, kwamba inakuwaje sasa kama Mungu tunaamini kila ndoa imebarikiwa na Mungu, ilikuwaje then watu wakaja kufail? Nirudi kwa Farida, karibu. Kama unazungumza uko katika mute.
Amen.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana.
Endelea. Amen, amen.
Mimi samahani, leo naongea sana, kipindi changu cha kwanza kuingia, lakini ndio hivyo.
Ni ruksa.
Anyway, nitamjibu huyu dada ambaye ameuliza swali la mwisho, na zamani niko barabarani naendesha. Nitamwambia tu kwamba Mungu anatupenda sana na alituumba kwa mfano wake, na Mungu hakutaka kuumba robot ambazo yani azifanye ziwe automatic, zifanye vile ambavyo yeye anataka. Hakutaka tuwe watumwa, alitaka tuwe na maamuzi, alitaka tuchague sisi wenyewe. Angeweza kutufanya wote tumpate yeye tusinanii, lakini alitaka tufanane na yeye, tufanye maamuzi yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo akatuumba, akatuweka hapo, akatupa kuchagua. Kuna njia mbili, chagua, unataka kwenda huku, unataka kwenda huku. Kwa hiyo ukienda hell, you choose to go to hell, not God. Na Mungu asingeweza kukulazimisha wewe kufanya vitu kama unavyo. Mungu hajataka kutengeneza robot. So you are made on his own image. You choose what you want. Sijui kama nimejibu. Amen.
Vizuri kabisa. Vizuri kabisa. Nakushukuru sana katika hilo. Kwa mara ya mwisho nitarudi kwa Dada Farida, muuliza swali la mwisho. Tuko pamoja? Kumbuka simu yako katika mute, utabonyeza alama ya nyota namba 6 star 6.
Na swali. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijaridhika na ile majibu. Kwa sababu gani? Ni kama wewe umeoa mke wako, inaandikwa kwenye Biblia ni kitu kimoja, yaani ni mwili mmoja, si kitu kimoja, samahani, mwili mmoja. Unapata mume anapiga mke mpaka anamuumiza na hana huruma naye, anamjampa hata mpeleke hospitalini. Sasa swali yangu ni kweli hiyo kweli alipangwa huyo awe mke wake, ama wameharakisha? Sababu hakuna vile Biblia inasema Yesu alipenda kanisa na akasema mwanamume mpende mke wako kama vile Yesu alivyopenda kanisa. Mwanaume ni kichwa cha nyumba na Yesu ni kichwa cha kanisa. Mwanaume ni kichwa cha nyumba na Yesu ni kichwa cha mume. Sasa kweli Yesu akiwa ndani yako, inawezekana unaweza kumuumiza mwenzio ambaye ni mpenzi wako, ulisema kwamba unampenda. Ndio sasa nauliza, kweli hizi ndoa zote watu wanafunga nini zinatoka kweli kwa Mungu? Ulisikia sauti ya Mungu ama ulienda kwa tamaa zako? Ndio nilikuwa nauliza sasa, hizi ndoa zote kwa yeye ana experience, hizi ndoa zote unafungisha, ni kweli walisikia kwa Mungu ama?
Kuna mtu amejaribisha kulijibu kwa maandishi, nitajaribisha kusoma hilo. Amesema kwamba hakuna kinachofanyika bila Mungu kukifahamu. Tunafahamu kwa Mungu anafahamu chochote kabla hakijatokea. Kwa hivyo hakuna kukurupuka. Ni kama okay, anaendelea kuandika. Anasema kama alivyosema Mama Kajuna, uamuzi ni wako binafsi, sio wa Mungu. Mungu ameunganisha, amesend, anasend ya mwisho hapa. Kwa hivyo sio swala la kukurupuka, but ni swala la maamuzi binafsi ambayo hayamhusu Mungu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Tamkaribisha dada Ana kwa dakika 2 za mwisho na tuko mtu wa mwisho kwa siku ya leo kwa sababu ya muda. Karibu.
Amen. Na asante sana. Labda mimi hapo nijaribu kumjibu dada Farida. Mungu anajua kila kitu, anaona kila kitu, na kama Mama Kajuna alivyosema, ametupa maamuzi, amekutupa free will. Lakini kwenye free will kuna kusudi la Mungu liko ndani yetu. Na kulitimiza kusudi la Mungu ni lazima ufuate njia za Mungu. Kwa hiyo kwa maana hiyo, Mungu kuna mtu amemweka awe mke wako, awe mume wako. Na kwa kuwa na huyo mtu Mungu ameshakupa neema ya kukaa kwenye hiyo ndoa. Sasa unapomtangulia Mungu kabla ukaenda kukutana na mtu ambaye sio wa Mungu, hiyo inakuwa ni kosa lako wewe, kwa sababu umeshindwa kumsubiri Mungu na kutafuta kusikia Mungu anakuambia saa ngapi nyanyuka uende. Kwa hiyo watu wengi wanakwenda na watu ambao sio sahihi. Na ukiwa na mtu sio sahihi, neema ya kukaa kwenye ile ndoa na uvumilivu unakuwa huna. Mtu anakuwa anafanya mambo mengine kwa sababu wewe sio mtu wake sahihi. Kwa hiyo kama sio mtu wake sahihi, Mungu anaweza kusema kwamba okay, umeshafanya kosa. Je, wewe unatambua hilo ni kosa? Ama unasema kwamba mimi una maamuzi yako wewe?
Amen.
Kwa sababu kuna watu wanapenda kusema kwamba wanamwamini Mungu kwenye mambo mengi, lakini inapokuja suala la ndoa wanakuwa hawamwamini Mungu kwenye hilo jambo 100%. Wanakwenda kutokana labda na pressure ya watu, labda mapenzi ya mtu mwingine, ama kwa sababu zao fulani fulani, alafu wana justify makosa yao na kusema kwamba ni sahihi. Hapana. Unapofanya kwenda kwenye ndoa, unapoingia kwenye ndoa na ndoa haikuwa kusudi la Mungu, Mungu hakukwambia uende, hilo ni kosa. Hilo ni kosa. Na ndoa ya namna hiyo haijatoka kwa Mungu, inakuwa wewe umejiweka hapo. Amen.
Amen.
Mimi hiyo ndio mtazamo wangu, unakuwa umejiweka hapo, alafu unataka Mungu awe kuwa, unataka awe ndo akusaidie hapo.
Amen.
Mungu atakusaidia ndio, lakini je, hilo ni kusudi la Mungu kuwepo kwenye hiyo ndoa? Na kuna watu wengine, sio kila mtu anaolewa.
Amen. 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 Asante sana.
Haya, asante sana.
Asante sana. Asante sana. Asante sana katika changizo hilo. Naomba tuangalie simu zetu, naomba tuangalie kalenda zetu. Tarehe naitamka hapa, tarehe 27. Tarehe 27 mwezi ujao, kipindi kama hiki kitakuja tena hewani Alhamisi ya mwisho wa mwezi. Kwa maana hiyo basi, naomba niweke nukta kwa siku ya leo. Niwashukuru wote kabisa kwa kuweza kuwa pamoja nasi kwa siku ya leo. Tumetumia sekunde 90 including moja inayokuja, na tumeweza kupata maswali ya msingi na ya nyongeza 19. Walimu ama niseme wachangizi 9 tofauti wameweza kuyaddress hayo, na namshukuru Mungu sana katika hilo. Kuna maswali mengi ambayo mmeleta katika studio hatuweza kupata nafasi ya kuuliza kwa siku ya leo, yataendelea kuwepo, lakini vile vile kama nilivyosema 27 mwezi ujao Itakuwa ni Alhamisi ya mwisho wa mwezi ujao. Tafadhali tafadhali hakikisha kwamba unakuwa pamoja na sisi. Tunashukuru wote katika hilo, na kwa hivi sasa basi, kama kutoka nafasi nzuri ya kuzungumza, mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Laosua, nitakuomba nikukaribishe utoe na saa zako na kutuaisha kipindi chetu kwa siku ya leo. Karibu sana baba mchungaji.
Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen.
Kwa mara nyingine tena nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study kwa kazi kubwa ambayo mnafanya kwa tuandalia programu kama hizi ambazo kwa kweli zinatusaidia watu tulio wengi, na naamini kila mmoja ataendelea kuweka hiyo tarehe ili kujipanga vizuri kwa ajili ya maswali na majibu. Lakini kitu kimoja ambacho ningependa nikidokeze kwa sehemu ndogo ni juu ya ofisi ya kichungaji. Ofisi ya kichungaji ni ofisi kubwa, mahali popote pale ilipo ni ofisi kubwa na inaangalia mambo kwa mapana kuliko vile ambavyo mtu unaweza ukaona kipengele kidogo na ukasimamia pale, kwa sababu unajua ni desturi ya mwanadamu by nature, kama kitu akimuhusu yeye anaweza akakizungumza kwa nguvu zote na kuonesha hilo ndio tatizo pekee ambalo lipo kwenye maisha ya mwanadamu. Lakini kumbe Mungu anavyoangalia mambo anaangalia kwa upana mkubwa sana. Ndio maana unaona hata yule mwanamke alipoletwa pale, watu walikote andiko, akasema imeandikwa, mtu akikutwa kwenye tendo la uzinzi adhabu yake ni hii. Sasa ile ilikuwa ni lugha ya watu wote wa kawaida na Mafarisayo, imeandikwa hivi, kwa hiyo tunataka Yesu udecide hivi. Lakini kama alivyosema, Yesu ni mchungaji mwema, anavyoangalia mambo ni tofauti na vile mtu wa kawaida anavyoweza kuangalia. Nakuta mahali pengine Yesu alikuwa analetewa evidence, imeandikwa mtu asifanye kazi siku ya Sabato, lakini huyu wewe umefanya kazi, au huyu amefanya kazi. Walikuwa wanakuja na maandiko, hawakuwa wanamshtaki Yesu pasipo maandiko. Nakuja imeandikwa, utarushwa juu, malaika watakuchukua, usijikwae mguu, imeandikwa. Walikuwa wanamjia Yesu na kwamba imeandikwa. Lakini kama anavyosema Yesu kama mchungaji mwema alikuwa na njia nyingi za kudili na changamoto ambazo watu walikuwa wanazileta na evidence ya maandiko. Na ndio nakuja pale kwenye swali moja ambalo tumeligusia sana kwamba imeandikwa, mtu akiachana na mke wake basi ni hivi, imeandikwa. Lakini ofisi ya kichungaji inaangalia mambo haya zaidi ya pale mtu wa kawaida anavyoangalia. Ukiangalia katika kitabu cha Samueli, kuna wakati fulani Sauli aliona Samueli amechelewa. Samueli alikuwa ni kuhani, akaona Samueli amechelewa, akaona ni rahisi tu, akaenda akatoa sadaka. Lakini akaambiwa Sauli, umekosea, hicho kitu anafanya kuhani, afanye mtu yoyote. Lakini Daudi aliona, mimi natoa sadaka tu, mbona ni kitu cha kawaida, kuna haja gani ya kusubiri, nao umechelewa. Lakini Mungu alimwambia hapana, umekosea, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinafanyika na ofisi ya kikuhani au ofisi ya kichungaji, na ukiangalia kwa mtazamo wa pembeni unaweza ukajump mara moja kwenye jibu ukasema hivi ndivyo ilivyo, lakini kumbe sivyo ilivyo. Kwa niseme kwamba kuna baadhi ya decision ambazo zinafanywa na ofisi za kichungaji wanapoangalia mambo mbalimbali katika lensi ya tofauti ambayo mtu wa kawaida anaweza kaangalia. Kwa sababu mtu wa kawaida yeye anakwenda na andiko, imeandikwa hivi na tunataka tuone inatimia hivyo. Hiyo ni andiko la kawaida, mtu anasoma na anasema litakuwa liwe hivyo. Kwa hiyo niendelee kuwashukuru watu wote kwa michango ambayo mmetoa, lakini tu nimeona niangalize kwenye eneo hilo ili mjue jinsi ambavyo Yesu alikuwa anakutana na maswali kama hayo ambayo yameandikwa na uthibitisho wa kimaandiko, na jinsi ambavyo Yesu alikuwa ana approach vitu vya namna hiyo. Baada ya kusema hayo, niwatakie baraka za Mungu.
Mungu tunayemtumikia usiku na mchana kwa nguvu, upendo na uaminifu, aendelee kuwalinda, kuwatunza na kuwafanikisha katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Pastor Absalom Nasua kwa nasaha zako na kutualisha kipindi chetu kwa siku ya leo. Kwa kweli tumebarikiwa sana. Chukua nafasi basi, ni washukuru watumishi wote ambao niliweza kuona wakiwa katika line. Kuna ambao waliweza kupata nafasi ya kuchangia, kuna ambao hawakuweza kupata nafasi ya kuchangia kwa siku ya leo. Mtumishi wa Mungu mama mchungaji Faida Momanyi, mtumishi wa Mungu Gladys Msemo kutoka pale Mwanga, Tanzania, mchungaji Elizabeth Elisa Magesho, msikia mama Stella Kajuna, mchungaji Albert Momanyi nilikuwa na katika line, mtumishi wa Mungu mchungaji Masamungu kutoka pale Dallas, ulimsikia sauti ya Pastor Masua. Tuweze kupata nafasi pia kumsikia mtumishi wa Mungu mama Elizabeth Okoth, mama Priska Mtashobia, mama mchungaji naye alikuwepo, pamoja na mtumishi wa Mungu mchungaji Gilbert Wela na wengine mmoja ambaye nafikiri alidrop kabla sijaweza kumnukuu. Nashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja katika siku ya leo. Nina imani kwamba recording hii itakapotumwa tutapata nafasi ya kuipitia tena, na ninatamani basi maswali yawe yanakuja studio mapema kabisa ili tuweze kuyalala vizuri, tuweze kwenda pamoja, na kama kuna maswali ya nyongeza ambayo yatatoka katika recording hiyo, basi kuwa mwepesi kuya note down, aidha uwe nayo ama uya forward katika mratibu yote wa dawati hili la Umoja Bible Study. Naam, kuishi kwa kipindi hichi basi mweleza vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa Umoja. Prayer line itakuwa tena hewani asubuhi saa 12 kwa saa za pale Texas. Bible Study itarudi katika kipindi chake cha kawaida wiki ijayo. Nakumbuka basi kwa wiki ijayo tutakuwa tunaingia katika kipindi kipya tofauti na hiki cha maswali na majibu. Tutakuwa ni traditional, tutakuwa tuna somo inaendelea, na baada ya hapo basi tutaweza kupata nafasi ya kusikia somo, na tunategemea kuwa naye mtumishi mchungaji Mungu Pastor Albert Momanyi, somo jipya kabisa la vita vya rohoni, vita vya rohoni, yani spiritual welfare. Kaa standby, tukutane tena vipindi vijavyo vya makanisa moja. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, dada Priska Mungai-Mshana, nilimuona dada Hilda Byabato-Curry pamoja na brother Jimmy Msemo. Naitwa Jerry Mkony, tunatakia amani ya Bwana, tukutane tena wiki ijayo. Amen.